الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jambo la mwanzo kabisa nachukua fursa hii adhimu kuihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa nini hili? Ni kwa sababu kufaulu kwetu sisi wanadamu kumefungamanishwa na uchamungu. Bila uchamungu, ndugu zangu, tusitaraji falaha ya aina yoyote kwa yoyote. Hivyo ni sote ni lazima tuhusiane jambo hili kwa nguvu zote, jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Na tumuombe Allah turuzuku uchamungu, Allahumma amin. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, kama tulivyogusa katika Ijumaa iliyopita, na nadhani kama mbili zimepita, ni kwamba tulikuwa na mukadima tu, tulianza na mukadima wa maudhui yetu ambayo tuliapa unwani yenye ukakasi kidogo, lakini pia tukafafanua kwa nini ukakasi ule, kwamba unwani ya mada yetu ilikuwa ni kaifa tadillu hadhihi al-umma, namna gani umma huu utapotea. Na nimeitaja unwani na ukakasi kwa sababu kupotea si jambo jema, upotevu si swala zuri, na unwani ina neno kupotea. Sasa nikasema unwani hii tabani ina ukakasi, lakini kwa nini? Tukatoa maelezo, sina haja ya kuyarudia, waliokuwa hadhiri watakuwa wanayakumbuka kwa nini tulisema hivyo. Ndugu zangu katika imani, ni ukweli usiofichikana kwamba bishara nyingi zimekuja kubashiria au kutupa tanbihi kwamba umma huu utafika mahala utapotea, nyingi sana. Lakini kabla hatujazitaja hizo, Hebu kwanza tunukuu aya ambayo mara nyingi tunasema kuwa ni muhimili wa khutba. Hebu tunukuu aya moja iliyo katika Suratu Nahl aya ya 64. Allah tabaraka wa taala kwenye aya hii yasema, wama anzalna alayka alkitaba, na sisi hatukuteremshia kitabu, hatukuteremsha juu yako kitabu, na hatukuteremsha juu yako kitabu illa, isipokuwa, maana hatukuteremsha kitabu juu yako isipokuwa tumekiteremsha litubayyina lahum alladhi ikhtalafu fihi, ili wewe wabainishie yale wanayokhtalifiana ndani yake. Kitabu cha Allah kimeteremshwa kwa mtume, maana ile ilaika, ile dhamiri ile ya mukhatabu pale aliyekuwa akisemeshwa ni mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah amwambia hatukuteremshia hiki kitabu isipokuwa tumekiteremsha ili uwabainishie hawa watu yale wanayokhtalifiana. Na kitabu kilichokusudiwa ni Qur'an hii tulionayo. Tena si tu kwa ajili ya kubainisha mtume kuwabainishia watu hilo basi, bali ni tena ikawa wahuda, na ni uongofu. Hichi kitabu ni uongofu, si tu wa rahma, na ni rehma, lakini kwa nani? Lilmu'minin, kwa waumini. Ndugu zangu, aya ina mambo mengi, ni vipengele vingi hivi. Usione hivi kwa ufupi wake ukaona labda ina vitu vingi kweli kweli, lakini bado tuko pale pale, huda wa rahma. Kitabu hiki ni huda na ni rahma. Lakini kwa nini unwani ije sasa? Kaifa tadhillu hadhihi al-umma, namna gani utapotea umma huu wakati kitabu hii ambacho ni huda wa rahma kimo? Na ndio hata swali tuliona katika hutuba iliyopita, jamaa alimuuliza Umar, umma huu utapotea vipi? Unaona, kama vile kipande cha swali hilo ndio imekuwa unwani ya hutuba yetu. Aliuliza hivi hivi, utapoteaje umma huu wakati kitabu cha Mungu kipo? Majawabu yake tulishayaona namna alivyojibu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, aya ni hii ndugu zangu, na maudhui yetu ni namna gani utapotea umma huu. Katika mazungumzo yaliyopita tuligusa kidogo, maana tuliona kwamba kuna nyanja kama tano hivi ambazo umma huu kwa kupitia nyanja hizo utapotea. Moja tuligusa katika hutuba iliyopita kwamba Umar alipoulizwa umma huu utapoteaje, yeye alichojibu akasema, laqad nazala alquranu fina wa kunna na'lamu fima nazal wa lima nazal. Qur'ani ilishuka kwetu kipindi hicho, sisi tulikuwa tunajua ni kwa imeteremka kwenye kitu gani na imeteremka kwa sababu gani. Wasayati ala nnasi zaman, lakini zama zitakuja wafikia watu hawa hawa, la yahumuhum fima nazala walima nazala, hawatotilia umuhimu kuangalia aya hii imeteremka kwa kitu gani na kwa sababu gani imeteremka. Kana kwamba inatupa picha mwanzo wa sisi kupotea ni kutokuwa na weledi wa kutosha wa kufafanua na kukifasiri kitabu cha Allah. Kila mmoja akitoka nacho ni kitabu ni hiki, akitoka nacho anatoka anavyotaka kutoka hivyo. Sasa ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni nyanja moja. Umma huu utapotea kwa kupitia tafsiri ambazo ni potofu kwenye kitabu hichi. Watu watafasiri kitabu watakavyo, na ukimuuliza aya yasema hivi, amekunukulia aya, utasemaje? Ndugu zangu katika imani, hii ni aya tulinukuu ambayo tunakusudia iwe ni kama mhimili wa hutuba yetu ya leo. Lakini dalili hizi ambazo nimenukuu huko nyuma kwamba kuna dalili zinazoonyesha kwamba umma huu Umebashiriwa kwamba utafika mahali utapotea. Pengine mtu utajiuliza mara mbili tatu, zipo kweli dalili hizo? Sasa sikia mojawapo. Amepokea Ibn Abbas radhiallahu anhu. Ibn Abbas ni mashuhuri, nyinyi wote mwamjua Ibn Abbas, ni bin ami Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas amepokea hadithi asema hivi: khataba Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam faqal, siku moja mtume alipanda mimbari, mimbari yake yajulikana, alipanda katika mimbari tukufu ya mtume sallallahu alayhi wasallam, alipanda juu ya mimbari akahutubu, akasema maneno yafuatayo: ma ayuha nnas, ndiye enyi watu. Mara nyingi ilikuwa ni hivyo. Hii ni ibara ya Waarabu hata kabla ya mtume. Hii ayuha nnas ilikuwepo. Ma ayuha nnas, enyi watu, innakum mahshuruna ila Allahi hufatan uratan ghurla, hakika ninyi mtafufuliwa kwa Allah, mtakusanywa kwa Allah nyote mkiwa uchi. Maneno yasiyohitaji tafsiri. Mkiwa uchi, ili moja. Mkiwa peku peku peku, yani hamna viatu, hamjavaa chochote, mkiwa hivi vipeku, halafu uchi, halafu yani sijui nisemeje, hamjapelekwa sunna. Maana hilo tunashindwa kulile. Hamjapelekwa sunna. Nikisema sunna na nadhani mnaeleweka. Meiwa. Mtafufuliwa mkiwa katika hali hiyo. Mtume amepanda mimbar, anahutubu, akasema maneno hayo, maneno ambayo hata wewe mwenyewe unaweza kuona yana maana gani, lakini mtume kapanda mimbar, akasimama, akawahutubia watu, akawaambia mtafufuliwa mkiwa katika hali hiyo, peku, uchi, halafu hamjaenda sunna. Ili kuthibitisha maneno yake hayo, akanukuu aya mtume akasema, kama badana awwala khalqin nu'idu, kama tulivyoanza mwanzo wa kuumba, mwanzo wenu wa kuombeni, tutawarudisheni hivyo hivyo. Wa'dan alaina inna kunna fa'ilin, hiyo ni ahadi ya ahadi yetu, tumeahidi hivyo na sisi tukiahidi twafanya. Allah anasema maneno haya, akanukuu kipande hiki cha aya mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala ala inna awwala alkhalaiqi yuksa yawma alqiyamati Ibrahim. Fahamuni, mtu wa kwanza kuvishwa nguo siku ya kiyama si yeye mtume, si nabii gani, si nani, si nani, isipokuwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam ndio wa kwanza kuvishwa nguo, wala si wewe na mimi. Sote tumefufuliwa tukiwa vile vile, lakini atakayevishwa nguo wa kwanza ni Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Huo ndio wa kwanza kuvishwa nguo. Lakini mtume akasema, hakufafanua, akasema ala wa innahu la yujau birijalin min ummati, na kwa hakika zindukeni na mfahamu, wataletwa watu katika umma wangu, watu katika umma wangu, maana ni Waislamu. Tuzungumzia kupotea kwa umma huu, ndugu zangu. Mtume asema, hadithi hii iko katika Sahih Bukhari, mara 8 kaitoa Bukhari. Na maana unasema kwamba umefanyia utafiti. Bukhari mara 8 kaitoa hadithi hii. Sema, na hakika ya jambo lilivyo, wataletwa watu katika umma wangu, fayukhadhu bihim dhata shimali. Sasa kumbukeni kuna alyamin wa shimali, yamin shimali, yamin. Tukisema yamin shimali, manake kuna kulia na kushoto. Kulia kwafahamika ni wapi na kushoto ni wapi. Kulia ni peponi na kushoto ni motoni. Sasa wataletwa watu katika umati wangu mimi, mtume asema, halafu watapelekwa, watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto, na upande wa kushoto sio Si upande mwema. Faaqulu, Mtume anasema nitasema sasa kuwaambia hao wanaowapeleka kushoto, ya Rabbi ashabi ashabi, e Mola wangu, hawa wapelekwao kushoto ni wafuasi wangu. Hapa ashabi maana wafuasi, na hili kwa kutajwa ashabi, watu waovu pia kutumia kwamba watakaopelekwa huko ashabi ni masahaba zake Mtume. Angalia akili ilivyo. Hii nani kitu kingine. Ashabi, ya Rabbi ashabi, e mwana wangu, mbona ni wafuasi wangu hawa, huku wapelekwa wapi huku? Maana pengine wana alama mpaka watambue Mtume, wana alama tabaan watakuwa, lakini juu ya alama zao wapelekwa kushoto. Ndio apiga kelele Mtume, ya Rabbi ashabi, e mwana wangu, mbona hawa ni watu wangu? Fayuqalu, ataambiwa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hujui, wewe yani wewe umekaa unajua ni watu wako, ni watu wako na wafuasi wako, lakini hujui walichokizusha baada yako. Wewe huelewi walizusha nini baada ya kuondoka. Vile walivyofundisha wadhani ndivyo watu watakavyofuata, wafuasi wako watafuata hivyo, lakini wewe hujui walizusha nini hawa baada ya kuondoka, hujui. Allah aambiwa hivyo na ya Rab, na Mola wake, hujui walizusha nini. Sasa Mtume anasema kusikia hivyo, Mtume anasema fa aqulu kama qala al-abdu salih, na mimi nitasema sasa kama alivyosema mja mwema. Na mja mwema hapa kusudiwa ni Isa bin Maryam, sababu yani kauli yenyewe hii aliyoinukuu ndio ile ile iliyotamkwa na Nabiullah Isa bin Maryam. Asema na mimi nitasema kama alivyosema mja mwema Nabiullah Isa alayhi salam. Alisemaje Nabiullah Isa? Maana kule yaambiwa, tunasimulia itakavyokuwa. Wataletwa wafuasi wa Isa waambiwe hivi, Isa njoo na watu wako njoo. Hivi wewe ndio uliwaambia hawa watu wakufanya wewe na mamako kuwa ni miungu wawili badala yangu? Mahojiano yatakuwa ni marefu kidogo. Soma Suratul Maida aya za mwisho mwisho. Sasa ambia, mimi kama nimesema, mimi sijawaambia hivyo, na kama nitakuwa nimewaambia hivyo, wewe unajua. Kama mimi nitakuwa nimewaambia wanifanye mimi na mamangu kuwa ni miungu wawili, wewe unajua ya Rabb. Lakini mwisho wa mazungumzo yake atasema maneno haya, wa kuntu alaihim shahida ma dumtu fihim, mimi nilikuwa shahidi muda wa kuwa niko nao, nilikuwa shahidi yao, wanayoyafanya na yaona. Lakini falamma tawaffaitani, pale uliponifisha, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndio ukawa mchungaji wao. Mimi sijui kilichoendelea baada ya hapo kweli. Sasa ndio Mtume anasema na mimi nitasema kama alivyosema mja mwema huyu kwamba mimi nilikuwa shahidi yao kweli hawa watu wangu maadamu niko nao, lakini baada ya kunifisha sijui kilichoendelea. Maana umma uliendelea kuwa mrefu huko, sijui kilichoendelea. Nitasema hivyo mimi. Lakini baada ya kusema na Mtume atajibiwa, fayuqalu lah, ataambiwa inna haulai, hakika hawa wanaopelekwa kushoto hawa unaowaita wafuasi wako hawa, haulai hawa lam yazalu murtaddina, hawakuacha kuwa ni wenye kurudi nyuma. Rida mnaijua, hawakuacha kuwa ni wenye kurudi nyuma, kuacha Uislamu uliowafundisha wewe. Mundhu faraktahum, tangu ulipowaacha wameendelea kuritadi, kurudi nyuma. Kuritadi si kuacha Uislamu, maana yake nini? Hawakuacha kuritadi hawa tangu wao walipoachana nao, wameendelea kuritadi hawa, unatadi kila uchao. Sasa ndio unaona ili kundi lapelekwa huko kushoto. Bishara hii inaonyesha nini? Umma hautopotea huko, umma hautopotea. Na kama nilivyosema mara 8 Bukhari ameitoa mara 8. Angalia katika Sahih Bukhari. Nashindwa kutaja hizi namba, muda sina. Namba ziko humu za kwenye Sahih Bukhari. Umma ni wenye kupotea. Tusidanganyane ndugu zangu.
Kwa nini hili jambo muhimu na kweli tutaswali, tutafunga, tutafanya. Kwani hao wanaopelekwa hivi walikuwa hawakuswali, hawakufunga, hawakuhiji, hawakutoa zaka, hao wanaopelekwa kushoto, hawa Mtume kawajuaje? Lakini si kutenda tu, ni kwenye wahuwa mu'minu, wahuwa ufanye yote hayo, lakini wa anta mu'minun, uyafanye ukiwa ni muumini wa kweli. Ni wangapi si Ahlus Sunna wal Jamaa ambao tuko tele twajinasibisha na huo Ahlus Sunna wal Jamaa, vijiitikadi vyetu imani vya Kimu'tazila vingi tu, vya Aljahamia, Alqadaria, si vitu gani tunavyo viitikadi hivyo, wala hatujui kama si vyetu. Tusiseme, tunyamaze tu, tuhamasana kutenda tu. Halafu unatendea wapi sasa? Chombo gani watendea wewe? Zangu katika imani. Baada ya hilo unaweza ukashangaa katika hii hadithi Mtume atueleza kwamba hadithi yasema kwamba Mtume atueleza pale amejibiwa na Allah kwamba wewe hujui wamezusha nini baada ya wewe kuondoka, hujui wamezusha nini baada ya wewe kuondoka, hujui wamezusha nini baada ya wewe kuondoka. Swala ambalo unaweza ukaona kwamba labda ni kawaida kawaida tu. Sikiliza ndugu Muislamu, sikiliza aya hii, sikiliza madhara ya uzushi, sikiliza kidogo tu. Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani aya 152 Al-A'raf, Allah asema hivi: innal ladhina ittakhadhu al-ijl, hakika wale waliomfanya ndama kuwa mungu wao. Ndama, kuna ndama. Sayanaluhum ghadabun min rabbihim, watapata hasira kutoka kwa Mola wao. Si hasira tu, wadhillatun, na watapata udhalili. Tena udhalili wenyewe fil hayati dunya, hapa duniani. Allah kamalizia anasema wakadhalika najzil muftarin, hivi ndivyo tunavyowalipa wazushi. Au umma wenu angali, umma wenu una iza, huu umma una iza. Kama hauna iza imeenda wapi? Imechukuliwa na nani? Imepoteaje? Wallahi, moja ya sababu ni mauzushi tuliyoajaza katika dini yetu, yametusababisha tukapigwa na udhalili na Allah tabaraka wa taala. Maana anasema yeye ndivyo anavyowalipa wazushi kwa kuwapa udhalili hapa duniani, katika maisha ya dunia. Tabaki tu kelele, yeye tuandamana nini, basi. Na hata mkizipiga hizo kelele hamwashi wala hamzimi, watu hawajui kama mpo. Yani mpo wapitishe mambo yao, hampo wapitishe. Udhalili mlionao nyinyi mnasema. Alafu sasa mchawi ni mwingine. Mchawi aliyewapa udhalili ninyi, mkitaka kumshika mumshika mtu mwingine. Ninyi wenyewe wachawi. Uchawi tumeutengeneza wenyewe huu upi? Wa sisi kuzusha katika dini, na Allah akatupiga adhabu ya udhalili kwa sababu ya kuzusha, kama alivyowapiga wale waliojifanyia ndama kuwa Mungu wao. Hivi ndivyo ilivyo. Utaratibu uko hivi. Sasa unataka hivi ndivyo, hutaki hivi ndivyo. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Haya tulikuwa tunaeleza ushahidi juu ya umma huu kwamba utakuja potea zama Na kwa bahati si mbaya nzuri, kwa bahati mbaya sana niseme, misingi yote ya mapote yote ya upotevu ilipatikana katika zile zama bora tukufu, bali kwenye zama ya kwanza kabisa bora misingi yake ilikuwepo. Ushangae, unaona haya. Na hapo sasa angalia Mtume aliposema kwamba nilikuwa shahidi wakati niko nao, baada ya kuniondosha mimi sikujua kilichoendelea. Hapo ndipo atakapoona kwamba ukubwa wa msiba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na pengo la kutokuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma leo hii. Mwalia kwenda misiba yenu nini nini, kuna msiba zaidi wa Mtume? Watu wana habari, watu wana wa Husaini tu. Unaona habari sasa, hasa msiba wa Hasan na Hussein, kweli msiba na ni mkubwa wala si mdogo. Je, wa Mtume? Unaona mambo yanavyokwenda, miguu juu kichwa chini. Sasa jambo la kwanza tulishalitaja, kama tumesema kwamba jambo la kwanza ambalo mimi nimeona kwamba umma huu kwa kupitia jambo hilo umepotea ni kufasiri hiki kitabu kinyume na kinavyotakiwa kufasiriwa, na watu hawarudishi jambo hilo kwa wahusika. Sasa jambo la pili ambalo nadhani tutaligusa alafu kisha tumalizie hotuba yetu hii ya leo ni kukithirisha kuuliza au kuuliza kwingi na kukhtilafiana na manabii na nabii. Ili naanza naye mepesi mepesi, haya mengine huku mna kubwa zaidi. Hili liko hivi: Imamu Muslim katika sahihi yake amepokea hadithi ifuatayo, na hadithi hii anaisimulia sahaba mtukufu Abu Huraira. Abu Huraira, lazima tunamtafuta yani, Abu Huraira, sahaba mtukufu Abu Huraira ndio msimulizi wa hadithi hii. Asemaje? Hapa naona ni hutuba tu hizi. Sema ali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda mimbari akahutubia akasema hivyo hivyo, ma ayuha nas, enyi watu, inna Allaha qad iftarada alaykumul hajja fahujju, Allah amekufaridhishieni hija, nendeni mkahiji. Maana hapa yaonekana alikuwa Madina. Mwenyezi Mungu amekufaridhishieni hija, kahijini. Bwana mmoja wakati Mtume bado ana mazungumzo haya akauliza, akamwambia hapo hapo, akamwambia afi kulli ami ya Rasulullah, hivi ni kila mwaka ye Mtume wa Mungu kuhiji huku ni kila mwaka? Fasakata Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, hatta qalaha thalathan. Huyu bwana Mtume amenyamaza, yeye akaendelea kuuliza mara ya kwanza, afi kulli amin ya Rasulullah? Mtume kimya. Afi kulli amin ya Rasulullah? Kimya. Afi kulli, maana yeye adhani Mtume hasikii, aongeza sauti kila anapotaka kuuliza. Mtume kimya. Mara ya tatu akaona hii imezidi, mara ya tatu au hasikii, hapa kuna jambo. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallama akanyanyua sauti akawaambia, lau qultu na'am la wajabat, lau ningesema ndio basi ingepasa ninyi mkahiji kila mwaka, ingekuwa ni lazima kuhiji kila mwaka madamu na uwezo. Wala mastata'tum, na msingeweza kuhiji kila mwaka, nyinyi mngeweza? Msingeweza. Dauni ma taraktukum ma taraktu fikum, niacheni na yale ambayo mimi nimeacha sijawaambia. Nikisema jambo mimi ni lile jambo ambalo sijawaambieni, acheni kuuliza uliza. Inma halaka man kana qablakum, hakika si vinginevyo vyote wameangamia waliokuwa kabla yenu, bikathrati sualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, Waliangamia kabla yenu, waliopita kabla yenu kwa kuuliza kwingi na kwa kukhtilafiana na manabii wao. Mambo mawili kataja, kuuliza kwingi na kukhtilafiana na manabii wao. Maana kuuliza kuliko kusudiwa kusiko na faida yoyote. Kipindi cha nyuma hapa, maana hapa mambo yamepita mengi, msione hivyo. Mambo yamepita mengi mengi kwa hakika. Msiojua mjue, mambo yamepita mengi. Bwana mmoja hapo Banzini pale, Sheikh atoa darsa, Sheikh fulani atoa darsa hivi. Sasa mtu akainuka akauliza, kama yupo atakumbuka, atajua ni yeye. Ambia hivi, Musa alikuwa na watoto wangapi na nyumuri zao, na wakike ni wangapi na wa kiume ni wangapi? Alafu swali la pili hapo hapo, na fimbo ile ni ya mti gani ilikuwa? Maana sasa tunachanganyikiwa, tunaambiwa mara ilikuwa ya mjohoro sijui. Mwenye kujibu akaona ili swali jamani, swali kama hili, hebu wewe niambie, hata ungejua na watoto wangapi, wa kike wangapi, wewe kwenye imani yako kwa zidi nini na kutokujua kwa pungua nini imani yako? Mwenye kumjibu akamwambia, sikiliza bwana, sikiliza wewe, ndivyo unataka idadi ya watoto wa Musa wa kike na wa kiume, unataka kuwashonea uniform? Maana kilichobakia katika zama zetu za leo hivi sasa cha muhimu kujua idadi ya watoto ni uniform za shule. Hakumbe cha muhimu ni nini kujua idadi ya watoto wa mtu? Unataka kuwashonea uniform? Maswali kama haya, haya ndio maswali ambayo jamani, haya maswali yanawapoteza watu wengi. Maana unauliza mpaka mwisho utakuja kuuliza. Allah amewaumba binadamu, viumbe vyote vimeumbwa na Allah, na yeye kaumbwa na nani? Utakuja uliza hivyo sasa. Itafika utauliza hivyo, maswali yana faida gani haya? Ama kukhtilafiana na manabii ndio sikwambii, hiyo ni bahari nyingine. Nabii aenda hivi, sie twaenda. Nabii aenda hivi, sie twaenda hivi. Maana kushotoni kwangu ni huko. Nabii aenda hivi, sie twaenda hivi. Wewe bwana mbio umemwacha nabii hapa, umemwacha nabii unaponaje? Wewe umemwacha nabii unaponaje? Si umemwacha nabii unaponaje? Kipengele hiki cha kukhtilafiana manabii wala sikigusi. Lakini ala kuli hali ni kwamba hali hii ya kuuliza kwingi maswali yasiyo na faida na kukhtilafiana manabii ni sababu miongoni mwa sababu za kupotea umma huu. Mtu ana haja ya kuambiwa qala Rasulullah ay faala kadha faala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kadha au qala Rasulullah kadha, hako tayari. Yeye anataka umwambie imamu wake kasema nini na nani wake kasema nini, shekhe lake lasemaje, sio nini nini hivi. Au unaponaje hapo? Unaponaje unafikiri? Haya, kama hamuamini haya, lakini ala kuli hali hatutopona kama hali yetu ndio hii. Kuuliza maswali yasiyo na maana, wakati mwingine ya mtego, wakati mwingine si yakoje, yamekakaje, si huponi. Hiyo ni hali iliyosababisha waliopita kabla yetu wameangamia, na Mtume atutahadharisha tusifanye hivyo, maana tukifanya hivyo nasi tutapotea. Lakini wako wapi waambiwao? Waambiwao ni akina nani? Ndio akina sie. Ukitoka una yako sema bwana hapana bwana, yeye unaona haiwezekani. Kwani wewe utamjuaje mtume kupita shekhe? Ndio maana ndio hoja hizo. Hali imetufikisha hapa ndugu zangu. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tujalie wenye kusikia maana kufuata yaliyo mazuri yake. Lakini hakika hivi vipengele ambavyo vinatupelekea kupotea ndivyo tumevijaza katika mifuko yetu, kupotea sana na bado. Kwa sababu upepo ujao huu, na hasa katika kipengele miongoni mwa vipengele utakuja kukutana na kwamba kuna na vitimbi vya maadui huko, ndio usiseme. Vitimbi vya maadui nje ya Uislamu ndio usiseme huko. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana Wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab birahmatika ya azizu ya ghaffar wa aqimis salat.